Tunajifunza katika kile kitabu cha Ibrania sura ya 9 mstari wa 14 ya kwamba kazi ya kujitoa Calvary, Yesu kulipa gharama ya Calvary, afe kwa ajili ya dhambi za watu wote duniani, ambacho kilikuwa ni kifo cha aibu na fedheha na chenye maumivu makubwa. Aliitoa nafsi yake msalabani, Biblia inasema, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Aliongozwa na Roho Mtakatifu pia, Biblia inasema, ukisoma kile kitabu cha Luka sura ya 4. Kwa Roho Mtakatifu alitawala maisha ya Yesu Kristo. Siku moja. Shalom, shalom, shalom. Awasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Alpha Aldo, na siku ya leo natamani nizungumze nawe kwa habari ya nguvu ya Roho Mtakatifu, na hasa nitaangalia juu ya maisha na huduma ya Yesu Kristo. Nianze na kile kitabu cha Luka sura ya 4 mstari ule wa 18. Biblia inasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia waliofungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Niende moja kwa moja kile kitabu cha Isaya sura ya 61 nikiunganisha maandiko haya mawili ili tuone haya maneno ya kitabu cha Luka sura ya 4 Yesu Kristo alikuwa anayasema hekaluni, yalikuwa yamenenwa katika unabii. Hii sura ya 61 kitabu cha Isaya. Biblia inasema, Isaya 61 mstari kuanzia ule wa kwanza. Biblia inasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, watangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Kuwatangazia hao walio katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Nao watajenga mahali pale pakale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa. Zaidi nataka mwisho ule mstari wa 3. Kile kitabu cha Luka sura ya 4 nilichosoma, Yesu Kristo alikuwa hekaluni na yale maneno ndio alikuwa anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, maana Bwana amenituma kuwatangazia wafungwa habari za kufunguliwa kwao. Natamani tuangalie katika maneno haya, Roho Mtakatifu ndiye aliyekuwa kila kitu katika huduma ya Yesu Kristo, na ndivyo na kwetu tunamhitaji Roho Mtakatifu. Yesu anachosema kwamba chochote nitakachokuwa nakifanya ni matokeo ya Roho wa Mungu kuwa juu yangu. Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Kazi ya kuhubiri Injili, na hiyo Injili iwe ni habari njema, kutangaza neno la Mungu kwa watu ambao hawajamjua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao, lazima Roho Mtakatifu awe juu yetu, kwamba haiwezekani kwa namna yoyote ile habari za neno la Mungu zikawa ni habari njema Roho Mtakatifu asipokuwa pamoja nasi. Kwa hiyo ili neno la Mungu liwe ni habari njema, lazima yule mtangazaji au mhubiri Injili au mbeba ujumbe awe amejazwa Roho Mtakatifu, na hizo zitakuwa ni habari njema, zitawafungua waliofungwa. Zitakuwa ni habari njema ambazo atakayesikia aliyefungwa katika vifungo vya giza. Biblia inasema Mungu wa dunia hii amepofusha macho ili watu wasijue njia ya haki na ya kweli. Ni nani basi anayeweza akafungua akawa ni nuru kwenye mioyo ya watu wanaposikia injili hii, hasa katika kizazi hiki tulicho nacho? Tunahitaji Roho Mtakatifu aliyekuwa katika maisha ya Yesu Kristo awe juu ya maisha yetu pia, ili kutangaza habari za Mungu. Kwa Roho Mtakatifu, Yesu alipokuwa anazunguka, alipokuwa anaenda Kapernaumu, akiwa Galilaya na miji yoyote ile, akitangaza habari njema za ufalme wa Mungu, Roho Mtakatifu alikuwa pamoja naye katika kufanya hivyo. Jambo la pili anasema amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Watu wengi wamevunjika moyo katika dunia hii na mahusiano, wamevunjika moyo na maisha, wamevunjika moyo na matumaini yasiyoweza kuwa ndiyo katika hali ya ugumu wa maisha. Ni nani basi anaweza kagusa mioyo hii wakaona lipo tumaini katika ulimwengu huu, wakaona lipo tumaini katika maisha haya?
Ambao wamekutana na shida za kuvunjika moyo kwenye ndoa, watu wamekutana na kuvunjika moyo katika makazi yao, ni mpaka Roho Mtakatifu anaweza akaigusa mioyo yetu. Vyovyote vile mtu anaweza akasema neno, lakini Roho Mtakatifu asipohusika kwenye hilo neno, haliwezi likawa dawa ndani ya moyo wa mtu ambaye amevunjika moyo. Na Yesu Kristo anasema ya kuwa ni matokeo ya Roho Mtakatifu aliyoko juu yangu ndipo neno lile ambalo analisema linakuwa na uwezo wa kuponya moyo. Amen. Amen. Jambo lingine, Roho Mtakatifu anasema ili kuwatangazia mateka uhuru wao na waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, waliotekwa katika vifungo vya pombe, waliotekwa katika system na namna ya dunia hii, waliotekwa katika nguvu za giza, ulevi, pombe, uzinzi, ili watoke katika vifungo walivyo navyo. Ni namna gani tunaweza vikatoa kwenye chain za shetani, vifungo vya magonjwa na udhaifu wa kila namna? Ni katika nguvu za Roho Mtakatifu. Biblia Luka sura ya 2. Lakini pia tunajifunza katika kile kitabu cha Ibrania sura ya 9 mstari wa 14 ya kwamba kazi ya kujitoa Calvary, Yesu kulipa gharama ya Calvary, afe kwa ajili ya dhambi za watu wote duniani, ambacho kilikuwa ni kifo cha aibu na fedheha na chenye maumivu makubwa. Aliitoa nafsi yake msalabani, Biblia inasema, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Aliongozwa na Roho Mtakatifu pia, Biblia inasema, ukisoma kile kitabu cha Luka sura ya 4, kwa Roho Mtakatifu alitawala maisha ya Yesu Kristo. Siku moja wakasema Yesu Kristo anatoa mapepo kwa nguvu za Beelzebuli, kitabu cha Mathayo sura ya 12 na mstari wa 28. Akamwambia sivyo, mimi natoa mapepo kwa kidole cha Mungu au kwa Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu. Kwa hiyo maisha yake kutoka kuzaliwa, kuishi kwake na huduma yake ilitawaliwa na Roho Mtakatifu, kuwa ni sababu katika maongozi, kuwa ni sababu katika utendaji. Nikiwa na kusalimu kwa neno hili mahali popote pale ulipo, tafuta kuwa na ushirika wa Roho Mtakatifu. Amen. Shalom, Mungu akubariki. Naitwa Alpha Aldo. Kumbuka kusubscribe kwenye YouTube channel hii ya Evangelist Gideon Siaga na kushare pia. Tutakuwa tunakuja pamoja nanyi kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Ninaamini utakuwa angalau umepata glance kidogo juu ya Roho Mtakatifu katika maisha ya Yesu Kristo. Na hii haiendi tu katika maisha ya Yesu Kristo. Ukienda kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, baada ya Yesu Roho Mtakatifu kuja juu ya maisha ya mitume wa mwanzo, Biblia inasema Petro aliyekuwa mwoga, aliyemkana Yesu Kristo, aliweza kusimama mbele za watu kwa ujasiri, akatangaza injili ya Yesu Kristo mbele ya watu ambao wiki moja walimkataa Yesu Kristo, lakini siku kadhaa mbele wakasema, ndugu zetu tutendaje? Baada ya kulisikia lile neno, likawa Biblia inasema limeichoma mioyo yao. Kitu gani kilimfanya Petro akawa mjasiri namna hiyo? Ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu inayokuja juu yetu. Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu ndani yetu. Roho Mtakatifu ni Mungu pamoja nasi. Shalom.